Chomoza, a hub of hope.
Haya, umeitazama Komandi pale saa 12 kamili, lakini pia ukatazama Sunday Update ya Evance Kazi. Tumerejea hapa mpaka pale itakapotimu saa 4 kamili za asubuhi. Sam, vipi?
Mungu ni mwema, niko vizuri, mambo ni poa.
Ndio. Kijana wetu unaendeleaje?
Tupo vizuri.
Hivi daktari anasema anamwitaga jina gani?
Kijana wangu Evans.
Mwanangu Evans.
Mwanangu Evans.
Mwanangu Evans. Aisee bwana, daktari anawasalimia jamani.
Ah.
Daktari anawasalimia.
Wiki ijayo hivi.
Itakuwa tarehe 16 tayari?
Bila shaka. Wiki ijayo tunaipata tarehe 13, tarehe 14 na wiki ijayo hiyo tarehe 16.
Kwani leo tarehe ngapi? Leo
Leo tarehe
Leo
ni leo
10.
tarehe 10.
Jumapili ya leo tarehe 10.
Tarehe 10.
Kwa wiki ijayo itakuwa tarehe 16.
Tarehe 17.
Bila shaka tarehe 17.
Jumapili inakuja tarehe 17.
Alafu huu ndo mwezi wenye Jumapili 5.
Mwezi pekee katika mwaka 2023.
Wenye 24. 24.
24.
Leo kuna jambo leo eh? Leo Jumapili leo kuna jambo leo, si ndio?
Kuna mambo.
Nimeona Evans ameipiga kwenye Sunday update kule Chomoza update.
Chomoze.
Leo mtu wako wa nguvu Bella ana jambo kubwa sana leo.
Bella Kombo.
Ana jambo kubwa sana.
Bella Kombo ana jambo.
Na amelipania.
Sana.
Nimeona kwenye social media na watu maarufu wameuzia tiketi pia, lakini nimebahatika pia kukutana uso kwa uso na Bella Kombo. Tukazungumza mawili matatu. Nadhani leo pia MC atakuwepo Lilian Mwasha. Kwa hiyo angalia mbele.
Mbona umeniangalia sana? Sawa.
Leo nadhani pia MC atakuwa Lilian Mwasha. Na katika mazungumzo pale tulivyokuwa tunazungumza, akamwomba sana Lilian asinene muda mrefu jukwani.
Okay. Jesus. Raboshika.
Akamwambia pale wewe ni MC sio mhubiri, wala sio kiongozi wa maombi.
So mhubiri.
Kwa hiyo unapiga tu tit for tat, jambo liendelee.
Okay.
Jambo liendelee.
Ndio.
Na kuna mwanamuziki kutoka Kenya amekuja, kuna mwanamuziki kutoka Marekani pia amekuja ambaye ni pastor
Marekani, alafu kuna huyo pastor kutoka UK.
ya UK. Kwa hiyo vitu ni vingi, na Mlimani City pale milango mapema kabisa
Da.
Itakuwa wazi.
itakuwa wazi kwa ajili ya kila mtu kwenda kwa ajili ya classic event.
Hivi hii hapa tunafanya live recording ama tunaenda kusikiliza albamu ama tunaenda kutoa nyimbo ama ni naomba nijue.
Hii ni no.
Listening party.
Hii ni live recording, lakini nyimbo zote ambazo siku hiyo zitakuwa zinafanywa live recording ndo nyimbo ambazo zitakuwa kwenye album. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ni album ambayo itakuwa ni live recording. Yes. Kwa sisi tutaenda kusikia kwa mara ya kwanza, watu ambao watahudhuria wataenda kusikia kwa mara ya kwanza album nzima ya Bella Kombo.
Okay.
Sawa, ambayo inaitwa Ameniona, ambayo nyimbo zake sasa ndo zitakuwa zinafanywa live recording hiyo siku.
Hivi Ameniona ni baadhi ya zile nyimbo ambazo tunazijua kwenye social media au hizi zitakuwa ni mpya kabisa?
Sijajua, lakini kwa mujibu wake amesema kuna baadhi ambazo tunazijua. Kwa mfano wimbo Ameniona ambao umebeba album ndo wimbo ndo jina la album, lakini ni wimbo ambao tayari ameshautoa.
Tunazifahamu? Ndio.
Kwa hiyo tutategemea sasa kuona katika version nyingine, pengine utakuwa na collab, kwa sababu tumeona tu live recording yake ya Ameniona. Pengine sasa tutaona kuna collab, kwa sababu waimbaji ambao amewaalika ni wengi, na amesema albamu yake itakuwa na collaboration nyingi za kutosha.
Lakini si mwaka jana amerekodi tena live recording.
Yani ha.
Amefanya live recording mwaka jana, sawa, lakini haikuwa album,
Ilikuwa nini? Nyimbo.
nyimbo tu.
Album unauza wapi?
Kwa digital platform.
Kwa nini asichukue zile zile akaziweka kwenye digital platform?
Sijajua sasa.
Okay.
Tuishie hapo.
Au
Hiyo tukiwa naye anaweza akatujibu vizuri.
nadhani baada ya event tumtafute tukae naye
Akatujibu vizuri.
Hiyo anaweza akatujibu vizuri.
tupige story.
Hiyo anaweza akatujibu vizuri sana.
Kwa sababu ya hajawahi kuwa na album. Hii ndo album yake ya kwanza tangu aanze kuimba nyimbo za Injili.
Nyimbo za gospel. Kwa sababu una album ngapi? Sasa mimi nina nyimbo tu.
Na nyimbo tu, sina album.
Kwa nataka atengeneze album.
Album. Na itakuwa na nyimbo zaidi ya 10.
Zamani, yani zamani wakati ndo muziki wa Injili unaanza kukua Tanzania. Ulikuwa unaanza kurekodi kwanza audio, naendelea hapo nyimbo 12. Alafu zile nyimbo 12 baadaye ndio kuzirekodia video.
Video.
Sasa ile video inaweza kuwa ni live recording au isiyo live recording, unaelewa hapo.
Au
Lakini ni nyimbo watu tayari wanaweza.
Kwa sababu watu wanakuwa tayari wameshazijua, wataenda kuimba na wewe, inakuwa rahisi.
Lakini hata miundombinu pia ilikuwa hairuhusu.
Ndio mimi nilikuwa iruhusu.
Yaani ilikuwa hairuhusu urekodi video hapo hapo ndio urekodi na ile audio.
Yeah.
Unabidi uanze audio waifanyie mixing.
Yes.
Ndio maana nyingi sana zamani sisi mimi nimecheza nyimbo kama kwenye album mbili hivi nimecheza. Moja nikiwa kipofu, Bartimayo, unaona?
Ndio.
Usimuulize ni mwaka gani sasa.
Asa kuuliza.
Kwa hiyo katika zile kwaya zamani ile audio ibidi muikalili ile audio.
Ndio.
Kama kuna mahali ilizima ghafla ibidi wakati mnaganda.
Mnaganda.
Au mnadondoka.
Ka.
Kwa hiyo kuna mahali. Kwa hiyo na ule wimbo kwa ajili kutengeneza sasa hizi nyimbo za video, kama kuna mahali Bartimayo alikuwa anamuita Yesu, mnavorekodi ile audio, Bartimayo ibidi asikike tena.
Ndio. Ndio.
Yaani wakati vyombo vinaendelea kwanza sema
Sasa maisha yalikuwa magumu.
alafu mnaita Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Hapo Bartimayo amefumba macho. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Ndipo wale majirani wakamkatisha tamaa Bartimayo.
Wewe jua hiyo wewe.
We Bartimayo, usipige kelele, Yesu hapendi makelele. Unaona?
Bwana, VHS.
Kwa hiyo VHS.
VHS, yeah. Nikataka niseme hivyo hivyo enzi zenu za kina VHS. Unaitoa tofali lako unairudishia.
Katika VHS ambayo ilikuwa inatamba kwa kupendwa ilikuwa ni ya Shangilieni.
Ndio. Wewe hiyo kila nyumba. Kila nyumba.
Ukisikia albamu inapigwa jua Krismasi imekaribia.
Kila nyumba, kila nyumba.
Duniani
Ile ambayo beda yendu
Ila kuna watu walikuwa wanang'aa mule.
shangilieni Kristo Yesu amezaliwa.
Umenikumbusha
wameurudia huo wimbo alafu.
Na umerudia basi
of course. Ukiniambia hivyo unanikumbusha Beatrice Mone ambaye hata wiki
this morning.
Alikuwa na anniversary yake.
iliyopita alikuwa ana anniversary yake. Yeah.
Nilipenda caption yake, umeiona caption yake?
Sijaona.
Amesema sisi ni mfano kwamba imezoeleka. Caption fulani hivi lakini nainyambua sasa.
Nyamburisha.
Imezoeleka kwamba waimbaji wengi wa nyimbo za Injili kwenye masuala ya ndoa hawapigi chumvi nyingi.
Ndio.
Lakini yeye katoboa.
Wengi wanaishaga tu pale mwanzoni mwanzoni.
Pale mwanzoni.
Hilo dongo hilo.
Kwa nimeipenda hiyo caption.
Kwa sisi watoto wa Uswahilini waliookoka wamekuelewa, ila sisi watoto wa Uswahilini, sisi tulizaliwa Kipawa, Karakata, Bondeni, tunaelewa sana hilo ni dongo.
Tumeelewa.
Kwa hiyo atakao mtupia nani?
Wewe sasa umesema wewe.
Sema njoni mjifunze.
Beatrice.
Ila Mungu ni mwema.
Watu wakajifunze bwana.
Watu wakajifunza.
Mimi nimependa hata ile video wakati wanaongea na mme wake.
Ila sema unajua bwana, sema watu bwana, kwa sababu watu wengi sana wana nishati hasi.
Ndio.
Sasa anajisifia tu bure. Ninyi pia wana shida vile vile.
Hao nimependa, naomba weka vizuri wenye nini as nini?
Nishati hasi.
Nishati asi. Kumbe kuna watu wana nishati asi eh.
Ukikaa nao.
Unajua umesomea masomo ya general, kwa hiyo unaelewa hivi vitu.
Kuna watu nilisoma comment pale chini. Kuna mmoja alisema hayo maisha ya mtandaoni.
Unaona? Yaani
We ukienda kusoma comment kaka.
Mwingine akasema bora hata wewe dada yangu, wengine tupo kaburini. Nikasema umeona ile, wengine tupo kaburini.
Nimeona ile, wengine tuko kaburini, yes, yes.
Nikasema
Lakini watu hatuna jema eh.
watu hawaamini kama mema, hawaamini kama mema yapo.
Kuwatakia watu heri.
Kwa sababu watu wengi sana walichowaaminisha katika dunia
Yapo, yes.
Ndio.
ni mabaya tu. Hata watu waliopata nafasi platforms kwenye media, watu wabaya ndio wamepata nafasi na wakaongea kuaminisha watu kwa maana kwamba hayo mambo hayawezekani. Kwa hiyo mtu akija akasema na inawezekana kuanza na ndoto yako mpaka ukaja kutoboa.
Okay.
Utasikia, msemeni ukweli, kuna mtu amewapa hela, haiwezi kuwa hivi hivi. Lakini alinipa hela from nowhere. Sasa unaona kuna kitu, kuna mtu, kuna kitu mtu anacho.
Yeah.
Yesu anaambia watu, Yesu alienda kwenye ile birika pale Betsaza pale. Kulikuwa kuna wagonjwa wengi, lakini alimponya mmoja tu wa godoro. Yesu ingawa kuponya kwake kote, akasema na hesabia mpaka tatu mtakuwa mmepona.
Lakini mmepona, yes.
Alikuwa na jitihada zake kwa namna moja au nyingine ndio alipokea uponyaji.
Ametoboa.
Kwa hiyo kuna wakati Jimmy tuambie watu kwamba mambo, mimi nasema mimi nimefeli, lakini haimaanishi hilo jambo kwamba haliwezekani.
Kila mtu yes.
Kuna ngumu sana mtu kama Evans akasema unajua mimi bwana katika maisha mpaka
Ni kweli, ni kweli. Alafu ukubali umefeli. Kwani maisha kufeli sio ni
ni kawaida.
Ni kawaida.
kawaida. Yaani kubali muone kama mimi nimefeli.
Sasa watu kujifariji huwa wanatafuta kundi kubwa la watu wenzao wamefeli ili wawe pamoja.
Mimi siko hivyo.
Watu yani mtu atakagi kufeli peke yake.
Mimi kama nimefeli nasema nimefeli. Yaani nimefeli.
Sasa watu hawataki kukubali peke yao.
Yaani Evans akasema hapo, mimi jamani tangu nimezaliwa mpaka sasa hivi sijamjua mwanamke. Sasa we unapigaga kwa siri siri tu. Yaani unaona hapa haamini kama kuna mtu anaweza akajitunza. Juzi wiki nilikuwa
Kwa hiyo unaposema hivyo hata Togolani anafanyaga hivyo.
sasa hayo mambo mengine.
Sawa, okay, sawa.
Kuna clip video na pia picha ilitembea. Nimeona kwenye page za Clouds. Kuna mama amekaa miaka 17 anamsubiria mume wake alikuwa amefungwa jela.
Ambaye amefungwa jela, nimeiona hiyo ngoma.
Nimeona.
Ametoka, yule mama ameokoka. Na siku ametoka pale akamwita mtumishi wa Mungu akaja akaombea tena kama ndoa yao anarenew. Ile baba anasema nimetoka nimemkuta mke wangu amejitunza. Watu sasa, umejuaje bana wewe? Yaani wao kwenye vichwa vyao hawaamini kama kwa mtu anaweza kukaa miaka 17 kwa commitment aliyoweka akamsubiria mwenzake. Mimi nasikia mimi nimefeli, haimaanishi dunia nzima hii hakuna wanaoweza.
Imefeli.
Wako watu wanaoweza. Wako watu wanakuja kuolewa, mimi najua wana miaka 30 40 hawajawahi kugusana kuguswa hivi. Sasa mnajua mnaongea tu. Haya ni mambo ya mtandaoni, lakini ukweli wapo watu. Mimi sasa naweza kama siwezi.
Au tuwape ushuhuda sisi. Ah, basi kaa kimya.
Tusiwape ushuhuda.
Tuwape ushuhuda, kaa kimya.
Tembea uyaone.
Asante.
Kuishi kwingi kuona
Kuona mengi.
Kuona mengi.
mengi.
Basi naomba tukatie hapo.
Wiki nimeona kabla hujakata sasa. Wiki nimeona mtumishi wa Mungu, nimeona hata kwenye peji yetu pale ya Chomoza.
Jessica Onole.
Umejuaje? Amepakwa mafuta pamoja na mume wake.
Wakfu.
Ili awe nani?
Awe mchungaji.
Hivyo kwani unataka nini yani?
No.
Wamepakwa mafuta wao watumishi wa Mungu basi.
Watumishi wapi bana?
Wapi?
Kwenye kipengele kipi?
Sasa mimi ni kujibu kulingana na caption
Mtume, nabii, mchungaji.
Wewe ni msemaji wao?
ya dada wa Yesu.
Ngoja.
Mimi najibu according to na nukuu,
Tu, okay.
Dada wa Yesu.
sawa? Katika maelezo yake mengi ya kumshukuru Mungu kwa kupakwa mafuta akiwa ni miongoni mwa wachungaji, manabii na mitume, sawa, waliopakwa mafuta na walimu, naye akiwa miongoni mwao, sawa.
Mitume na walimu.
Lakini kule chini alitengeneza hashtag fulani hivi ambazo mimi nilipenda. Aliweka prophetess, hashtag prophetess J, alafu mbele akaweka hashtag apostle Jessica. Kwa hiyo mimi moja kwa moja, sawa, moja kwa moja naipeleka uwakifu au kwa wakfu kwenye utumishi wa kichungaji.
Hamna pasta hapo.
Kwa sababu gani? Tarehe 2 Disemba 2023 aliposti video akionekana amevaa joo na kwenye caption pale akamshukuru Mungu kwamba amefuzu kumaliza degree yake ya kwanza ya theolojia.
Wanasoma theology sio wote wachungaji.
Na nimeisema mimi kwamba wanaosoma wote theology sio wachungaji.
Sio wachungaji. Na pale ameandika pale hashtag Prophetess J, hashtag Apostle J.
J. J na nabii.
Maana yake ni mtume na nabii, sio mchungaji.
Sasa niwaambieni vipi? Niwaambie vipi? Kwa sababu huyu amesema
Mimi nilimtafuta Jessica na bahati mbaya akawa anapokea simu anaikata. Na nadhani
Kishapanda cheo, huwezi kupata kirahisi. Mtafute wiki hii.
Kwa wakfu. Umeshapanda cheo?
Alafu mchezo.
Hebu tule break hapa mtazamaji. Hebu tumwachie mtu maoni yake.
Kwa sasa hivi baba mtume anaitwaje? Kwa mfano
Nani mume wake?
mke wako akiwa au ndo naye anailisi udokta na kama ulivyoichukua.
Kama baba ni mchungaji, natoa mfano mchungaji, mke anakuwa mama mchungaji, unaelewa hapo.
Mama mchungaji.
Mume akiwa mtume anaitwa mama apostle. Sio mama mtume, anaitwa mama apostle. Ikiwa mke wako sasa ndo mchungaji, unaelewa hapo, baba anaitwa baba mchungaji, unaelewa hapo. Kwa hiyo kama mke wake ndo kama mke wake ndo mtume, mume wake sasa anaitwa baba mtume.
Uncle Jimmy kama ikubaliani. Baba.
Hiyo ni kwa majibu ya unajua huyu amesomea masomo ya general.
Okay.
Watu waliosomea masomo ya general wanajua mambo mengi sana.
GS.
GS unajua ni somo kabisa unasomea yani unakaa darasani kuna degree ya GS kama ulikuwa hujui hiyo. Chukua hiyo.
Mshikaji wangu mmoja anaitwa Amon, yupo social media.
Ndio. Sawa.
Nilifahamiana naye tangu wakati anasoma University of Dar es Salaam akiwa fellowship ya USF wakati anafanya degree yake ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Mwaka 2016 aliandika huu mfano nataka niuseme.
Ndio.
Anasema kulikuwa kuna wavuvi watatu. Wavuvi ni wataalamu wa kwenye maji kwa shughuli za uvuvi za shughuli za kiuchumi. Siku moja walipokuwa kwenye shughuli zao za kiuvuvi, ikatokea zahama baharini. Ilipotokea zahama baharini, jamaa akaenda, wakaenda, chombo chao walichokuwa nacho kikapigwa, kikavunjika vunjika. Ikabidi mshikaji sasa atafute alternative namna ya kujikongoja. Jamaa katika hali soko ile akajishikilia chombo pale, ikabidi achie tu maji yanavyoenda, akajikuta yuko nchi kavu. Alipokuwa kwenye nchi kavu, alipoangalia kulia hakuna watu, haoni nyumba. Akiangalia kushoto haoni hata nyumba. Akachanganyikiwa, akajua maisha yangu hapa yameishia hapa.
Yameishia hapo.
Akaanza kumlaumu sana Mungu, kama ulikuwa unajua mimi Siku hii ya leo yatanikuta yote, kwa nini uliruhusu mimi niondoke nyumbani?
Mm.
Akamlaumu sana Mungu, Mungu mwenyewe ovyo kabisa, Mungu wewe unanionea tu mimi mwenyewe sina hata kipato. Yaani aliongea mambo yote.
Mm.
Alipokuwa katika ile kulalamika vile, kulia kwake alivyoangalia hivi, akaona kuna kibiriti.
Okay.
Na jamaa kwa amepiga maji usiku mzima, akaona bora achukue vikuni pale aote moto.
Achome moto.
Mm.
Basi akawasha zile kuni zake, akaanza kuota moto pale, amekaa analalamika. Hamadi, mvua imeanza kunyesha,
Ka.
ikazima ule moto. Jamaa akalalamika sana, yaani mimi nitafanya lipi jema, nitafanya lipi jema mpaka moto wenyewe Mungu umezima.
Eh. Eh.
Kalalamika. Akiwa amekaa hivyo amejibu sasa afanye nini? Jamaa sijui anaanza sijui nijiue.
Eh.
Akasikia kwa mbali mlio wa boti zinakuja.
Eh bwana.
Boti tatu. Kiti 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 kiti.
Mm.
Jamaa akaanza kushangaa. Akaanza kufanya hivi.
Eh.
Boti zikaja, jamaa akashuka pale. Ah, vipi bwana, poa. Twende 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 kuja kukuchukua. Jamaa akauliza, ah, nyinyi mmejuaje niko huku?
Mm.
Akaambia sisi tulipata taarifa kuna wavuvi watatu walienda kuvua. Wawili tumewapata.
Mhm.
Mmoja akawa haonekani, tukawa tunamsaka.
Mm.
Baadaye tulikuwa tunaangalia angalia tunaangalia wapi? Tukaona huku kuna moshi.
Du.
Tulipoona ule moshi tukasema kwa kawaida kule watu huwa hawakai.
Eh.
Ule moshi umetokea wapi?
Eh.
Twendeni tukaangalie moshi unapotokea.
Moshi unataka kutokea.
Kumbe ule moshi bwana ndio tumekuja kukuta wewe.
Umekuta wewe.
Wewe.
Zile alama alizozitoa kwa Mungu wakati moto umezima, sijui ni moshi umezima na nini.
Ndio.
Mungu anataka tu watu waone moshi aje kumuokoa. Yeye anataka moto uwepo.
I say.
Unaelewa hapo? Kwa hiyo njia za Mungu wakati nyingine ni zile njia ambazo hatuoni kama Mungu yupo ndani yake.
Hazichunguziki.
Hazichunguziki. Kwa hiyo inawezekana kwenye maisha yako ulikuwa na moto ukazima. Lakini kumbuka katika kile unachokifanya moshi ulionekana. Siku mahala fulani, saa fulani utatajwa, utakumbukwa, utaonekana. Utasema na kuna jamaa anaitwa James Tem. Alikujaga mwaka kwa tumpigie kama bado shughuli anazifanya.
Hivyo. Umeona?
Wanakuvutia waya.
Pi.
Bana labda hii bana. Kuna bwana mmoja alikuwa anataka Evance Kazi.
Mm.
Alikuwa ile online ya kule bana, akaja hivi.
Ya kule Mwenge ilikuwa katikati pale.
Ngoja nimcheki kama bado yupo. Wanakucheki kama mimi niko Clouds sasa hivi. Da. Yaani bwana, yani ndio penyewe, yani issue hivi na hivi na hivi. Anampigia bwana Togolani, sasa anampigia nani? Kuna wakati mambo wakati yako tunatamani tunavyotaka sisi yawe.
Mm.
Ila Mungu ana njia zake. Atazima moto, alafu anakuacha hivi, alafu ule moshi ulivyokuwa umepanda hivi, kuna watu waliona mahala fulani.
Kwa niaba ya mtumishi wa Mungu Apostle na mtume na nabii Sam Sasali, ambaye kiukweli hataki kufungua kanisa mpaka saa hizi, hatuelewi. Amebaki kuwa kiongozi kanisani, ana majukumu mengi.
Namba zinazopita hapo tuma sadaka.
Awe! Namba inapita hapo chini eh. Hiyo akituma sadaka hamna shida. Hiyo namba inapita hapo chini akituma sadaka hapo chini.
Na wapenda chini
Sasa
Kama amebarikiwa.
atuwe sadaka.
kama umeguswa, ngoja, kama umeguswa, kama kweli umeguswa, hiyo namba unaona inapita hapo chini.
Kama
Ukituma sadaka, naomba uandike iende kwa Sam Sasali. Yaani useme, utaje jina na siku na saa. Useme naomba hii ni mbariki Sam kwa Sam, na tutaifikisha.
Sam Sasali.
Ili wiki ijayo tukutaje jina lako. Kwa uaminifu kabisa. Sam, tumalize hapa.
kwa tumefikia mwisho wa Jumapili ya leo, kama ambavyo Chomoza kawaida sisi the hub of hope.
Ndio.
Utakuja kutazama Chomoza ukiwa umekata tamaa, lakini utapokuwa tunafikia mwishoni pale, utakuwa umepata tumaini jipya la kusimama na kwenda mbele kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Sisi tunamshukuru Mungu ametupa nafasi Jumapili ya leo. Mimi Evance Kazi, Jimmy, Ezra, Togolani na wengine Jose kule wote, pamoja na Dr.
Mm, mm. Mm, mm.
Elie ambaye wiki ijayo tutakuwa naye. Tunaamini haujapoteza muda wako. Jumapili ya leo umefanyika sehemu ya sisi kukuhudumia siku ya leo. Leo tumekuja kivingine na unaona kwa muonekano wetu tunataka kuonesha kwamba Chomoza popote pale inachomoza.
Yes. Yes. Amen.
Chomoza, a hub of hope.